Siku moja tu baada ya timu mbili pinzani kwenye kinyang'anyiro cha nyadhifa katika chama cha ODM kuafikiana kugawana chungwa nusu bin nusu kwa muda kabla ya uchaguzi kuandaliwa upya, kambi ya Ababu Namwamba na ile ya Dr. Agnes Zani zilifanya kikao na kinara wa chama Raila Odinga kupanga mikakati ya kuanza kuchapa kazi, na idadi ya wanachama wa kamati hiyo ya mpito itaongezeka kutoka 8 hadi 10.
Tumeamua ya kwamba tutaongeza wawili, mmoja kutoka kila upande mama, ili wawe wote watu wa 10.
Hapo kesho kamati hii nao wajumuisha Namwamba, Hassan Joho, Adan Keynan, Wycliffe Oparanya, Abdikadir Aden na Otieno Kajwang' itafanya kikao kingine kuafikiana kuhusu majukumu yake na muda itakaotumia, huku ikiandaa tarehe mpya ya uchaguzi na mikakati ya upigaji kura
We want the register brought here. We want the register brought here.
baada ya kongamano la kitaifa na zoezi la uchaguzi kutibuka siku ya Ijumaa baada ya Kasarani kugeuka kisirani.
Hawa wana jukumu nzito ya kufagia na kuboresha sura ya chama chetu baada ya yale ambayo yalifanyika kule Kasarani siku ya Ijumaa iliyopita.
Hata hivyo, yale majina ya wanachama waliokuwa wamependekezwa kuhudumu katika kamati ya kuchunguza kiini cha vurumai iliyozuka Kasarani na kuutatiza uchaguzi wa chama yamefutiliwa mbali, na sasa kamati hiyo itawajumuisha wataalamu wa masuala ya usalama na sio wanasiasa. Waliokuwa wamependekezwa na pande mbili hapo jana ni pamoja na wabunge Joseph Nkaissery na John Waluke ambao ni wanajeshi wastaafu, Junet Mohamed na Florence Mutua na wakili Anthony Oluoch.
We wanted neutral people, not politicians, experts who will be able to get at the root of what transpired yesterday, so that we know who was responsible and why.
Wakati huo huo, Eliud Owalo aliyehudumu kama mkurugenzi wa kamati iliyokuwa ikishughulikia kampeni za urais za Odinga amejiuzulu kutoka kwa kamati kuu ya muungano wa CORD. Owalo anasema sababu yake kuu ya kung'atuka ni kutokana na kile anachodai ni kuingiliwa katika majukumu yake na wandani wa karibu wa Odinga wakiwemo mbunge wa Gem Jakoyo Midiwo. Hata hivyo, Odinga amesema kuondoka kwa Owalo hakuachi pengo lolote katika chama cha chungwa. Francis Gachuri, Citizen Nipashe.